Bwana mtazamaji, hapa niliposimama ni sehemu ya mistari ya mashabiki na wanachama wengi wa klabu ya Yanga walioitikia wito wa uongozi wao katika tukio hili kubwa la Supu Day, supu ya ubingwa, supu ya kumtafuna Simba, supu ya ngamia. Simba ameteketea mara tano mtawalia, na leo wananchi wanakufurahia kwa kuchukua ubingwa 31 na kwa kunywa supu ya ngamia. Lakini kitu kizuri ni kwamba Simba na Yanga sio maadui, ni watani wa jadi. Na katika mistari hii ama mishororo hii ya mashabiki wa Yanga Nakivona, tumepata nafasi ya kukutana na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, anakwenda kutuambia kwa nini yuko hapa na nini ambacho kimegharimu timu yake. Mimi ni Isike Fred, nyuma ya kamera yupo Jackie, madam camera woman. Bwana kaka, kwanza hongera sana kwa kuamka asubuhi na mapema na kuwepo hapa.
Mimi nashukuru. Nashukuru nimekuja kujoin na mashabiki wa Yanga. Shughuli zangu mimi zipo Kariakoo. Kwa hiyo nimeona hapa ni hatua kadhaa, at least nije nipate hii breakfast ambayo ni ya haina kikwazo au labda haina masharti. Kwa hiyo na mimi nikaona watani zangu mimi huwa utani wangu wa jadi wa Simba na Yanga ni ndani ya pitch. Nje ya pitch tunaishi kama ndugu. Tunashirikiana kwenye matatizo ya kijamii. Kwa hiyo nimeona mimi nije nishirikiane nao. Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu. Mashabiki wa Yanga wapo smart. Nipo nao kwenye foleni, naelekea kupata supu ya ngamia. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi.
Kusukuma sukuma kidogo hapo.
Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu sana. Hicho kitu cha vurugu huwa hawana. Wamenipokea kama ndugu yao, kama Mtanzania. Yanga na Simba ni ndugu. Kwa hiyo mimi nafikiri hawaja ni bugzi, wamenifurahia na wameniweka kwenye position yangu nzuri kuelekea kwenye Supu Day.
Bwana, huu ndio msafara kuelekea kwa Supu Day, mtazamaji unaweza kuona kwa mbali. Lakini swali langu la kwanza baada ya kusalimiana, mmetoka kufungwa mara ya tano mfululizo. Majina mengi, Simba ni mai wa Yanga, Simba ni mteja wa Yanga, Simba ni mpweke wa Yanga, Simba ni kila kitu kwa Yanga. Nini kimegharimu Simba yako mkapasuka mara ya tano na ubaya msimu mmepasuka na ubingwa mmekosa?
Ya wanastahili kutuita majina yote. Na tukikurudisha nyuma pia Yanga tulishawaita majina mengi wakati Simba yuko kwenye piki zaidi ya mfululizo miaka 4. Kwa hiyo ndio maana halisi ya Simba na Yanga. Kuna maneno ya karaha, maneno ya kebehi. Kwa hiyo ukiwa hauko bora kwenye nyakati tofauti, ni lazima ukubali kudharauliwa, na ndio sababu ya Simba na Yanga ni watani wa jadi, wanaishi mtaa mmoja, ndio maana ikaitwa dabi ya Kariakoo. Nikirudi kwenye ubora wa Yanga, hauhitaji research yoyote. Yanga wako bora, qualities ya mchezaji mmoja mmoja, na hata ukiangalia mechi ya juzi, quality ya mchezaji mmoja mmoja ilikwenda kuamua ile mechi. Performance nzuri ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu leo hii mimi nikisema kwamba tulicheza mpira mzuri Simba, nafikiri kwa watu wa mpira wataona mimi kama punguani, lakini lazima tuende tukaiheshimu Dar es Salaam Young Africans. Kitu ambacho wamekiona pale ndani ya uwanja kilikuwa ni kizuri. Kwa hiyo mimi najua nitaongea kuhusiana na mpira. Mimi huo shabiki huwa sipendi kuongea kitu ambacho hakiwezi kumwingia mtu akilini. Nikamweleza hiki wakati kilifanyika kile, kwamba Yanga wako bora kwa performance na pia wana key players wazuri ambao wanaweza kuamua mechi wakati wowote. Kwa sababu ukiangalia juzi tuzo ya man of the match, namzungumzia Pacome Zouzoua, sio swala la kusema kwamba amependelewa, walifikiria. Obvious kwa mtu ambaye ulikuwa muangalia mpira kuanzia dakika ya kwanza 90, huna haja ya kwenda kufanya research ya yoyote au kuomba msaada kwa mtu. Lazima ujue mtu amekwenda kutoa assist na mtu kafunga goli, lazima uende kumheshimu kwamba alikuwa anastahili kuwa MVP, no, kuwa man of the match kwenye ile mechi. Na pia mimi kama Sam Simba nampa MVP kwa sababu kuna sababu nyingi zinazosababisha mimi niweze kumpa kategori hiyo.
Manake wewe unamvua tuzo MVP wenu mliokuwa mnamtaja Jean Charles Ahoua. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakisema Ahoua anastahili kuwa MVP msimu huu, lakini wewe kwa kauli yako umesema Pacome ndio anastahili. Kipi kilicho bora kwa Pacome ambacho Ahoua hana mpaka ukampa tuzo?
Naam, unapozungumzia mchezaji ambaye anakuwa mchezaji bora wa ligi, kuna vitu vingi sana lazima uende ukavifanyie analysis, si ndivyo? Namzungumzia Pacome ambaye anao uwezo wa kwenda kuisaidia timu, hata timu pinzani opponent unaokutana naye ametengeneza low block kwenda kuziba mianya ya mpinzani. Ana uwezo wa kwenda kufungua, ana hiyo password ya kwenda kuwafungua wapinzani na kwenda kuwaadhibu. Ana uwezo wa kukaa na mpira na ana uwezo wa kupunguza wachezaji hata wanne.
Ana hizo skills. Mchezaji wangu mimi Jean Charles Ahoua hana. Mchezaji wangu mimi Jean Charles anaonekana kwenye moment, anaonekana kwenye matukio tu. Na hata mechi ya juzi ndugu yangu, tulikuwa kama mimi nilikuwa sijui kama Jean Charles Ahoua yupo uwanjani. Si ndivyo? Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanakwenda kumsababishia mtu awe MVP wa ligi. Anaibeba vipi timu kwenye mabega? Leo hii mtu yeyote aliyeangalia mechi ya juzi anajua kabisa huyu mwanaume anastahili kuwa MVP. Kwa hiyo mimi mtu ambaye nilikuwa nataka kwenda naye kukompea kwenye MVP, kama yangeanza msimu ilikuwa ni Elie Mpanzu. Kwa sababu Elie Mpanzu ana zile skills zote za Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kanuni inamnyima Elie Mpanzu kwenda kwenye hiyo category kwa sababu ana muda mdogo, ameingia dirisha dogo. Kwa hiyo Pacome Zouzoua anaendelea kulinga na kutamba kwenye hii MVP. Hiyo baba haina comment yoyote. Japo hayo ni maoni yangu. Bado MVP hajatangazwa na watu wenye mamlaka ya kumtangaza MVP. Kwa mimi kama Sam Simba, hayo ni maoni yangu. Sio kwamba nimeamua kumpitisha, hapana. Ni maoni yangu kutokana na swali uliloniuliza. Nimekujibu fact ya mpira. Sikuhitaji kuongea opinion zangu. Nimehitaji kuongea mpira. Sasa mtu asiniataki kisa nimekuja kwenye supu. Hapana, mimi naongelea mpira. Na sijawahi kuongelea mpira wa tofauti wa ushabiki hata siku moja. Sio kwamba leo nimepanga supu. Ni mapendekezo yangu kuja kula supu blaza. Hakuna mtu alioniita. Ni mapendekezo yangu mimi kulingana na distance, yani ninapopatia riziki na eneo ambalo mimi Jangwani nilipo. Si ndivyo? Mimi nafikiri iko hivyo.
Bwana, kitu kingine, watu wa Simba wanaulalamikia uongozi sana wakati huu ambao mmekosa kombe lolote na anatajwa mwenyekiti wakati mwingine Murtaza Mangungu. Ukipata nafasi ya kuwa karibu na Engineer Hersi, unaweza ukamwambia kitu gani ambacho nyinyi mnakimisi wana Simba?
Kwanza kabla sijakuja kwa engineer, nisimamie kwenye swala la mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba asilimia kubwa sisi mashabiki wa Simba wengi wetu hatuujui mpira. Mimi blaza, unaweza ukawa wewe ni shahidi. Msimu huu unaanza, Simba hatumjui hata Jean Charles Ahoua, hatumjui Chamou Karaboue. Nilikata tamaa ya Simba kuwapa ubingwa. Kwa sababu gani? Sikutegemea kwenda kuwapa pressure timu yangu, sikutegemea kwenda kuwapa pressure uongozi, kwa sababu tulishajua kwamba tumefanya transition kubwa ya kikosi, tunaenda kutengeneza project ya timu. Unapokwenda kutengeneza project, usitegemee matunda ya leo na kesho. Hiyo ni project brother. Tegemea leo, unafanya leo, faida utaenda kuikuta kesho. Kwa hiyo mimi kama mtu wa mpira nilitegemea Simba haiwezi kufanya vizuri. Sasa wale mashabiki weuwehu sasa hivi wanakuja kuongea vitu ambavyo hawana, kwa sababu walitegemea wakaipa timu majukumu makubwa, wakaipa pressure timu, alafu wanachokuja kukipata ni tofauti. Lakini kama mimi nilijitengenezea kisaikolojia nikasema hapa ubingwa hakuna. Sitegemei kupata kitu chochote ndani ya hii timu. Tumetengeneza, tumeingiza ingizo kubwa la wachezaji. Kwa kwenda kutengeneza chemistry ya timu sio jambo rahisi. Tuna timu bora brother, tuna timu nzuri, lakini lazima tuwape muda. Kwa hiyo mtu wa mpira ni lazima awe aongee kama anavyoongea mimi. Lakini ukisema hey, ubingwa vyote tunachukua, lazima uende kwa mheshimu opponent. Yanga sasa hivi tunavyoongelea, Yanga ana vikombe hivi
Vinne.
ana muungano, ana kombe la jamii, si ndivyo blaza? Ana kombe la Toyota, ana kombe la NBC, amebakisha moja. Na hili kwa sababu wanakwenda kwenye pitch, chochote kinaweza kutokea. Lakini mimi kwenye makaratasi, Yanga versus Singida, Yanga nampa nafasi kubwa kwenda kuchukua huo bingwa kwenye makaratasi.
Makaratasi.
Kwenye pitch chochote kinaweza kutokea. Naam.
Kipi ambacho unafikiri viongozi wenu wanatakiwa kujifunza kwa Engineer Hersi?
Angalia hiki kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans wanakifanya. Hiki ni kitu ambacho kinawatengenezea motivation mashabiki. Wanajua uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wapo karibu na sisi. Hawa ndio wenye timu. Hawa ndio wenye timu hawa brother. Hawa ndio wanachangia, kila mtu ana kadi hapa. Yaani katika klabu ambayo inafanya usajili kwa uzuri, na hata ukienda kwenye lenki, hawa ndio wana mafansi wengi. Twende kwenye mapato na matumizi ya mwaka jana kwenye mkutano mkuu, Yanga wamechangia klabu yao B moja.
Ambao walikuwa na uwezo kumleta mchezaji yote mkubwa katika bara la Afrika. Si ndio blaza? Kwa hiyo hawa management ya Yanga wanawathamini mashabiki wao na wanachama.
Kwa Simba
Hatuthaminiki. Hivi leo wewe ukitaka kumuona huyo Mangungu. Blaza. Kazi.
kazi
Kazi. Lakini engineer, mimi hapa mwana Simba naweza kumpata engineer. Sasa hivi naweza kumpata engineer. Simple.
simple simple.
Simple. Kwa hiyo kuna vitu vya kwenda kujifunza kwa wenzetu. Yeah.
Sikuchoshe, mimi sikuchoshe bwana, nafasi yako si ndio hii? Eh bwana, jamani namrudisha huyo bwana. Eh bwana, mtazamaji wa Nakivona, huyo ni shabiki wa Simba akiwa hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, na tukio kubwa ni Supu Day, supu ya ubingwa, supu ya kumtafuna mnyama Simba. Mtazamaji wa Nakivona, mimi ni Isika, nyuma ya kamera yupo Jaki. Tupo hapa mpaka mwisho, tukanywe supu.